Katika tabia nyingine ambayo wamekuwa mashuhuri nayo ni hofu, makhawafi sana, ndaro nyingi wanazo wao, mashallah, kwa ndaro waweza kukimbia wewe kabla huyangia uwandani na wao, na takuja mbeleni kwenye uwezo wao wa kutengeneza maoni, ile inayoitwa leo public opinion. Ni mahodari sana wao, ndio jeshi lenye nguvu ulimwenguni, wao ndio wenye akili ulimwenguni, wao sijui ndio intelligence yao Mossad ndio yenye nguvu ulimwenguni, wao sijui kadha. Na tumepakiwa mpaka imetujengea kwenye akili kwamba kuna mtu atawaweza bana, na kila aina, kila upande wametutengenezea sinema. Rambo mmoja hungia nchi nzima akaua watu akachukua mateka akarudi nao. Ya Rabbi, mfukeni Rambo Gaza akatoe mateka. Sijui Schwarzenegger, sijui Chuck Norris, ha? Zile sinema zote zilikuwa ni brainwashed kwamba Muamerika mmoja ni sawa na wasokuwa wa Amerika alfu hata 1000 nkatiti. Manake Vietnam nchi nzima sijui ilikuwa milioni ngapi. Ile ni Amerika ina, lakini machinery zilizoko Amerika zina ukontroli media, zina ukontroli uchumi na mabenki na nini, ni nani? Mayahudi. Sasa zile ilikuwa ni brainwash mayetewa moja kwa moja, wewe angalia, ni kupumbani dhihaka, lakini yajengeka katika nafsi yako. Hero ule ni hero. Tumua upija mtu, upija ngumi akaangusha watu 100. Mahodari kwa zitu hizi wa. Lakini ikiadia kweli sasa, si mambo ya sinema sasa, ni mambo ya ana kwa ana. Hawawezi kuwana isipokuwa ni technology. Bas, inaoana ulimwengu wa leo si ushujaa. Leo hakuna ushujaa leo. Leo inaupigana ni nini? Ni technology yako. Wewe uketizie Amerika, hubofa switch, humuua mtu huko kwa tano. Sio shujaa huo. Lakini angalia wao, mashallah, kwa ndege wataipija Gaza, wataivunda yote. Kwa kutuma mabomu kilomita 2000 watavunda yote, lakini ndooni kwenye uwanda ana kwa ana. Sasa uso kwa uso, unapanga ninapanga, una simbo nina simbo, una bunduki nina bunduki, tuangalie hala. Sasa yataka moya huku 100 wao ama 1000 wao, watakimbizanya kama mbuzi. Na ndio Mwenyezi Mungu anaotuambia Qur'ani kwamba hawa, isikizeni hii aya, la antum ashaddu rahbatan, atuthibitishia nyinyi Waislamu muna utisho zaidi kwenye nyoyo zao, hamujijui tu. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim, mpaka mwisho akanena la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana au min wara'i judurin ba'suhum bainahum shadidun tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Hawawezi kupigana na nyinyi ila wakiwa katika zijiji zimezojengewa makuta kama Khaibar, walijenga ukuta wakafunga kwa ndani. Ndio siku ile jeshi wenda lataka kuvunda halipati, mpaka siku ile Imam Ali akaenda kasumua mlango. Walikuwa wamejenga ukuta waisitie ndani, hupereketa tu. Illa fi qura muhassana, ama nyuma ya kuta. Subhanallah, Mwenyezi Mungu aituelezea leo Israeli yote imezungukwa na nini? Na kuta, ima za smiti ama za spaki ama za security ama neno yoyote, kila mahali wamejenga nini? Na tarehe 7 Oktoba walipigwa na ukuta wao ukapenyezwa na watu wakaingia mpaka kwenye maeneo yao, watu 1200 peke yao.
Mwenyezi Mungu atuambia ni tabia yao, watajenga kuta kila mahali, mwisho watafukua na chini ya ardhi waende wakaketi. Khawaf. Naam, wanao ni yale nilonena kubalance baina ya weakness ndole illa bihablin min Allahi wa hablin minan nas. Wamekimbilia technology, na ambapo Waislamu kidogo hapa ndipo mahala walichelewa, na inshallah leo twaona mwamko mkubwa, mwamko mkubwa kama mwafuatilia.